Nikukaribishe rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kufuatilia Niko Shining Star Heavenly Embassy. Leo Mungu ametupa neema na leo tuna topic inasema aina hizi tatu za watu kama umeitwa na Mungu waepuke haraka. Maandiko anasema ajitengenezee marafiki wengi ni kwa ajili ya uangamivu wake mwenyewe. Lakini pia ukisoma Zaburi 1:1-6 anakuambia heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kupita barazani pa wenye mzaa, wala kupita njia ya wakosaji, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezaye, naye sheria huitafakari usiku na mchana. Mtu huyo anapofanya hivyo ndo atafanana na mti uliopandwa karibu na chemchemi ya maji, unaozaa matunda kwa majira yake. Kila akifanyacho mtu huyo kitafanikiwa. Lakini wale wasio haki wao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Mtu asiye haki hatosimama hukumuni, na njia yake itapotea. Sasa ukiona hawa watu ni wa kuepuka haraka kama we ni mtumishi wa Mungu. Matukio mengi ya hatari yametokea kwa watu wengi wenye wito kwenye Biblia. Tunaona walitaka kuuawa, tunaona wakina Yusufu, tunaona wakina Daudi, tunaona Yesu Kristo Bwana mwenyewe, tunaona wakina Paulo, tunaona wakina Stefano na watu wengi sana wamepitia majanga makubwa kwenye ulimwengu wa roho Mungu. Sasa hawa watu watatu waepuke haraka. Cha kwanza ni marafiki maadui. Marafiki maadui ni wale ambao wanajifanya ni marafiki, kumbe ni maadui. Angalia watu kama hawa, Yuda kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo ni mifano hai na ni mfano halisi wa watu ambao waliweza kuonekana ni kama wema, lakini kumbe ni watu hatari, wabaya. Ndio maana Yesu akasema nimewachagua 12, lakini mmojawapo ni Shetani. Sasa na wewe wawezekana una marafiki ambao ni maadui na bado hujajua. Sasa anza kuchunguza ndoto zako na anza kumwomba Mungu juu ya marafiki zako, lakini pia mwambie Mungu waondoe watu wasio sahihi kwenye maisha yangu, niunganishe na watu sahihi. Mwambie hata kama ni watu wanavutia, vitu vinavutia, kama havitokani na wewe Mungu, naomba unitenge navyo. Alafu Mungu ataanza kukupa ishara ya watu kimwili, lakini pia na kiroho. Cha pili ni maadui wa familia. Maadui wa familia wametokea kwenye Biblia. Tunaona Kaini kwa Abili. Abili anauawa kwa sababu alitoa sadaka ya dhati. Tunaona Mathayo, tunaona Yakobo anataka kuuawa na Esau. Tunaona Daudi anachukiwa hata na ndugu zake, lakini tunaona Yusufu anauzwa na ndugu zake. Hawa ni watu ambao ni marafiki zako, ni ndugu zako, lakini hawataki mema ya kutokee kwenye maisha yako. Tunaona Yesu mwenyewe hata ndugu zake hawakumwamini. Lakini maandiko yanasema adui wa mtu ni wa nyumbani kwake. Soma kile kitabu cha Mathayo sura ya 10:34 mpaka 40 na Luka sura ile ya 12 mstari wa 49 mpaka 53. Lakini adui wa tatu ni maadui wa fursa. Maadui wa fursa ni wale ambao wanatokea kwa sababu ya huduma, kazi, biashara au mafanikio kwenye mfumo wako wa kazi. Tunamwona Danieli anachukiwa na maliwali wenzake na anataka kuuawa, na mchongelea kwa Dario hadi wanamrusha kwenye tundu la simba. Lakini pia tunamwona Bwana Yesu Kristo akichukiwa na Mafarisayo, makuhani, waandishi hadi kuchupelekea kuuawa. Lakini pia tunamwona Daudi, Sauli anataka kumuua. Lakini pia tunaona watu wengi sana kwenye Biblia wakiwa wanapambanishwa ili wauawe kwa sababu ya fursa, kwa sababu ya nafasi, ya cheo, kazi, huduma. Na wewe huenda ni kazini kwako au kwenye maisha yako ya kila siku. Kwa hiyo hawa watu usipowatambua mapema, ukawaepuka na ukaomba Mungu ukajiepusha nao, watakumaliza. Ndio maana kwenye neno la Mungu Yeremia 15:19 mpaka 21, maandiko yanasema ukiondoa cha thamani katika kilicho kibovu, ndipo Mungu atakuwa kinywa chako. Akasema watakurudia wao, lakini wewe hutowarudia. Akasema atakufanya hapo ndipo atakufanya kama boma la shaba juu ya watu hao, watapigana na wewe wala hawatakushinda, maana Mungu atakuwepo ili akuokoe. Lakini ukiondoa kitu cha thamani katika kilicho kibovu. Kuna watu leo wameshikilia watu ambao ni hatari, labda ni kwenye mapenzi, labda ni kwenye kazi, ni kwenye biashara, ni kwenye huduma, bado unawavumilia na unaona unakoelekea ni kubaya, na muda mwingine Mungu anakuonya kwenye ndoto uchukue hatua, lakini hausikilizi sauti ya Roho Mtakatifu. Rafiki yangu, Kaa, tafakari na chukua hatua. Kumbuka pia neno linasema Wakorinto wa pili 18 mstari ule wa 14 mpaka 18 anakuambia jitoe, jitenge nao, maana hakuna uhusiano kati ya giza na nuru, kati ya shetani na Mungu, kati ya Beliari na Yesu Kristo, kati ya anayeamini na asiyeamini. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Thank you.